No basta pedir perdón. Pedir perdón es necesario, pero no basta. Pedir perdón es bueno para las víctimas, pero son ellas las que tienen que estar en el centro de todo. Su dolor, sus daños psicológicos pueden empezar a sanar si encuentran respuestas, acciones concretas para reparar los horrores que han sufrido y prevenir que no se repitan. La Iglesia no puede tratar de esconder la tragedia de los abusos, sean del tipo que sea. Tampoco cuando los abusos se dan en las familias, en los clubs, en otro tipo de instituciones. La Iglesia tiene que ser un ejemplo para ayudar y a resolverlos, sacarlos a luz en la sociedad, en la familia. Es la Iglesia la que tiene que ofrecer espacios seguros para escuchar a las víctimas, acompañarlas psicológicamente y protegerlas. Oremos por los que sufren a causa del mal recibido por parte de los miembros de la comunidad eclesial, para que encuentren en la misma Iglesia una respuesta concreta a su dolor y a su sufrimiento.
Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu.
Parokia ni kitovu cha maisha na utume wa kanisa, mahala pa kuinjilisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu, ambao hatimaye hutumwa kutangaza kwa ujasiri furaha ya Injili na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu. Makala ya Paroko na Parokia ni makala maalum yanayokupa fursa ya kujua historia pamoja na maendeleo ya imani kutoka parokia mbalimbali.
Parokia hii iko na miaka 43 tangu ilipoanzishwa.
Muundo wa kanisa hii ulijengwa zamani, manake ilimalizika 1959, na wale walijenga wakiangalia labda hapa Nyahururu ni pahali ni central.
Hii ndio ilikuwa inajulikana na watu wote ambao wa Afrika walikuwa wanaabudu hapa.
Kwa sasa naweza kushuhudia kwamba kanisa la Bwana linaendelea mbele kwa msaada wa Mungu.
Parokia hii tumebarikiwa kwa njia ya kipekee kwa sababu huduma kwa Kristo inawezekana kwa sababu ya uwepo ya hawa watawa na pia zaidi mapadri ambao wanaishi katika eneo hili.
Kwenye vituo viko porini porini kidogo, ni lazima kuimarisha kidogo imani. Wako na imani lakini wanataka mtu aimarishe imani yao.
Chama cha wanawake hapa kilianzishwa mwaka wa 1982.
Our parish imebarikiwa sana, ndio the only parish iko na two formation houses.
Kuhusu watumishi, vikundi vya sala na aina ya huduma zinazopatikana katika parokia zetu.
Kwa sababu tunataka kuendeleza hii hospitali yetu hudumia watu wa Mungu, tukaona wanahitaji hiyo huduma. Mara nyingine hata madaktari labda wa government wanagoma na watu wanaumia kidogo. Na pia hapa mahali tunakaa na sehemu zingine hakuna hospitali nyingine karibu. Tulionea ni vizuri tukishirikiana na kamiti yetu tuweze kufanya hospitali yetu kuwe 24 hours. Kwa hivyo kwa sasa hivi hospitali yetu inafanya kazi usiku na mchana, na tuko na clinical officers wawili, mmoja anashikilia mchana, mwingine anashikilia usiku.
Tumeanza tena kikundi kingine cha kuwasaidia refugees to reach out kwa migrants.
Je, ungependa tuangazie parokia yako? Ongea na baba paroko wako au viongozi wa parokia, kisha mtualike kupitia kwa nambari ya simu 0717 424 866 au kipenda nambari ya arafa 21760.
Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu.
Ni hapa tu kwenye runinga ya Capuchin, kituo nambari 1 cha imani na maadili ya Kikristo.
Hey there, kids. Are you ready to have some fun? Aye, aye, Captain. We have so many treats for you. Tune in to our brand new Kids Channel Cartoon, packed with lots of fun shows, plus all your other favorites for little and big kids. Subscribe now to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings for over 75 channels.
Oh, but wait, there's something else.
Baby TV, Jim Jam, Da Vinci, and CBeebies. Subscribe now to the Dish Smart Bouquet at only 999 shillings for over 164 channels per month. Download StarTimes On to enjoy even more kids shows anytime, anywhere.
Are we good? Yeah, I think we're good. Yeah!
StarTimes. Enjoy digital life.
Karibuni mpendwa mtazamaji kwenye ibada hii takatifu ya misa. Nia za watazamaji wa Capuchin TV ni kama zifuatazo. Ya kwanza, wale ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa leo, tunawaombea kwa Mungu aweze kuwabariki, awape maisha marefu na aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Mimi mwenyewe leo nasherehekea siku ya kuzaliwa kwangu nikianza mwaka wa 61. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kuweza kunilinda kwa miaka hiyo na niweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Ya pili, tunatoa shukrani za Capuchin TV kwa Wakristo wote wanaotusaidia kwenye huduma hii. Ya pili, Ann Boke Matiko ambaye anatusaidia zaidi, Rachel Mweni. Nia za mahitaji maalum: Evelyn Kemunto, Alice Okelo. Ombi lake ni kuweza kuombea wale wako katika maeneo ya vita, ili Mungu aweze kutembea nao na aweze kuepusha na vita na yale maovu yote. Jane Karuma, tunaombea uponyaji wa Francis Ondari, Ann Nyambura, Florence Akinyi, Gitonga Pius Gituma, Regina Mokoi Titus. Tunaombea roho za marehemu wafuatao: Mr. Paul Morage Githae, Matthew Mainke, Joseph Ndirangu, Duncan Githinji, John Ndongo, Mary Wangechi, Eunice Wagithi, Peter Mwangi. Wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu mtukufu, tunakusihi kwa unyenyekevu ili kadiri zinavyozidi kukaribia sherehe za sikukuu iletayo wokovu, vivyo hivyo tuzidi kukamilika katika ibada ili kuliadhimisha vema fumbo la Pasaka kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu manabii kwenu, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Nawe utawaambia maneno hayo yote, lakini hawatakusikiliza. Nawe utawaita, lakini hawatakuitikia. Nawe utawaambia, taifa hili ndilo lisilosikiza sauti ya Bwana Mungu wao, wala kupokea mafundisho. Uaminifu umepotea, umekatiliwa mbali na vinywa vyao. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, maneno ya kiitikio. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake,
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu.
msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima wakayaona matendo yangu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Tusimame kwa shangilio. E Mungu, uniumbie moyo safi, unirudishe furaha ya wokovu wako.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako, e Bwana.
Kufu kwako
Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafasi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nini? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawa mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Injili ya Bwana. Sifa kwako we Kristo.
sifa kwako ewe Kristo.
Basi watazamaji wote na wale ambao tunashiriki katika ibada ya misa, mnakaribishwa nyote katika neno la Mungu, masomo ambayo tumesomewa. Ningependa kuweza kuangalia sehemu haswa ambayo mimi nijiulize swali. Mimi ni pingamizi kwa neno la Mungu? Kama mimi ni pingamizi kwa neno la Mungu kuenea, basi niweze kuomba ili niweze kupata neema za Mungu, ili niweze kuwa mmoja wa kueneza neno la Mungu mahali ambapo nilipo. Na katika Injili ambayo tumesoma tu saa hizi kutoka Luka, tunaona ya kwamba Yesu Kristo anamponya mtu ambaye alikuwa bubu. Na alikuwa bubu kwa sababu pepo mbaya alikuwa amelete ububu huu kwa huyu ambaye alikuwa ni bubu. Na wakati ambapo Yesu Kristo anatoa pepo mbaya, tunaeleza kwamba huyu ambaye alikuwa ni bubu anaanza kuongea, anaanza kuzungumza, amefunguliwa, ametolewa minyororo, na kwa hivyo anaanza kuongea na watu wengine. Na basi wakati anaanza kuongea, tunaeleza kwamba watu ambao walikuwa pale Umati waliweza kushangaa kwamba huyu anaongea na alikuwa haongei. Kwa hivyo umati huu ukaweza kushangaa zaidi. Hilo ni jambo la kwanza tunaelezwa katika Injili hii ambayo tumesoma wakati huu. Na tena tukiendelea, tunaona ya kwamba kati ya umati huu ambao uliweza kushangaa kulikuweko na Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa ni pingamizi kwa Yesu Kristo kuweza kuhubiri neno la Mungu. Na wakati ambapo kikundi kimoja kimeshangaa, wao wanaanza kuongea mambo mabaya kuhusu Yesu Kristo. Wanaanza kuongea ili kumharibia jina. Na tunajua kwamba kuanzia pale mbele sehemu mbalimbali tumesikia Mafarisayo pamoja na waandishi vile waliweza kumpinga Yesu Kristo sehemu mbalimbali. Walitaka kumharibia jina mahali ambapo waliweza kusikia hapo. Na leo hivi tumeona wakifanya hivyo. Wanaanza kumharibia jina ili baada ya kumharibia jina asije akajulikana zaidi, watu wasije akaamini yale yote anahubiri. Walikuwa kinyume cha Yesu Kristo. Na basi kuonyeshana ya kwamba walikuwa kinyume cha Yesu Kristo, basi wangependa kujua nguvu ambazo Yesu Kristo ametumia kuweza kutoa pepo wabaya, Yesu Kristo anazitoa wapi? Nguvu ambazo ametumia kuweza kutoa pepo wabaya anazitoa wapi? Hili lilikuwa ni swali la Mafarisayo na waandishi waweze kujua ametoa pepo wabaya na ametoa kwa nguvu. Hizi nguvu anazitoa wapi? Na ndio tukiendelea katika Injili tunaona ya kwamba katika fikra zao wanaona ya kwamba Yesu aliweza kutoa pepo wabaya kwa sababu anashirikiana na mkuu wa pepo wabaya Beelzebuli. Hayo ndiyo mawazo yao, ya kwamba Yesu anashirikiana na yule mkuu wa pepo wabaya, na hapa ndio waweze kuzidi kumharibia jina zaidi. Lakini tunaona ya kwamba Yesu Kristo anawajibu na kueleza kama pepo mbaya ametolewa na yule alikuwa na pepo mbaya anaongea, ni kumaanisha kwamba yule mwovu nguvu zake zimeshindwa, kwa maana huyu amepona, na vile amepona amerudia afya yake nzuri. Kwa hivyo basi nguvu ambazo Yesu Kristo anatumia zinatoka kwake Mwenyezi Mungu, na kama zinatoka kwake Mwenyezi Mungu ni kusema ya kwamba ufalme wa Mungu umefika kati kati yao, ingawaje hawawezi kuutambua kwa sasa. Kwa hivyo Yesu anawajibu na kuambia kama wagonjwa wanaponywa, basi ni kuonyesha kwamba yule mwovu anashindwa, na wakati mwovu anashindwa, basi Mungu ndiye anatawala na nguvu zake zinashinda yule mwovu. Yesu anawapa jibu lile, na kweli tunaona ya kwamba yule bubu alikuwa akiongea, kwa maana nguvu za mwovu zimeshindwa na Mungu anatawala, anaongoza. Kwa hivyo Yesu amewajibu na kuwapa jibu lile ambalo tumeona kweli ya kwamba huyu ambaye alikuwa bubu anaongea. Walikuwa ni pingamizi kwake, lakini upingamizi wao unaendelea kushindwa na utashindwa kabisa. Hakuna wakati ambapo shetani ameweza kumshinda Mungu. Amejaribu hapa na pale, lakini hakuna wakati ambapo shetani au nguvu za mwovu zinaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Na tumeona leo katika Injili hii. Na tukiangalia hayo, basi Mafarisayo na waandishi wakiwa pingamizi kwake Yesu Kristo, na tumeona ya kwamba wameshindwa. Je, niweze kujiuliza mimi leo, neno hili, injili hii inaniongelesha mimi mchana wa leo, inaniuliza nijiulize, mimi ni pingamizi kwa kueneza neno la Mungu? Mimi ni pingamizi kwa kueneza neno la Mungu katika parokia yangu? Naweza kuwa niko katika parokia yangu, mimi nijiulize, je, mimi ni pingamizi neno la Mungu kuweza kuenea katika parokia yangu? Mimi ni pingamizi katika jumuiya yangu kueneza neno lake Mwenyezi Mungu? Mipango ya jumuiya ikipangwa na shiriki na wengine kuendeleza jumuiya yangu ili neno la Mungu lizidi kukua zaidi, wengi waweze kumjua Mungu. Mimi ni pingamizi au mimi nasaidia ili neno la Mungu liweze kuwa zaidi katika jumuiya yangu? Mimi ni pingamizi kwa neno la Mungu kukua katika familia yangu kwa njia moja ama nyingine. Ndio inatakikana nijiulize, kama mimi ni pingamizi neno la Mungu kukua katika familia yangu, basi niweze kuomba neema za Mwenyezi Mungu ili niweze kuwa chanzo cha kuweza kufanya neno la Mungu liweze kuwa katika familia yangu. Na mimi ni pingamizi kwangu mwenyewe kwa neno la Mungu, kwa maana naweza kuwa pingamizi kwangu mwenyewe neno la Mungu liweze kupenya katika moyo wangu na katika maisha yangu. Kwa hivyo basi nakuwa pingamizi kwangu mimi mwenyewe kwa Ukristo wangu. Na ninaweza kuwa pingamizi kwangu mwenyewe kwa njia gani? Wakati nafanya moyo wangu unakuwa mgumu kuweza kusikiza neno la Mungu na kuweza kuliishi neno la Mungu, linakuwa pingamizi kwangu kwa neno la Mungu liweze kufanya kazi. Na ndiyo maana tukija katika somo la kwanza kutoka Yeremia, tunaeleza kwamba tusije tukafanya mioyo yetu kuwa migumu, bali tuweze kuifanya iweze kuwa miororo, ili neno la Mungu liweze kunipenya. Wakati ambapo nalisikia neno la Mungu, nalisoma, nalisikia, niweze kuishi vile neno la Mungu linanieleza katika maisha yangu, ya kwamba neno la Mungu ambalo nasomewa au nasoma, basi yale neno la Mungu linanieleza niweze kuyaishi katika maisha yangu, na wakati huo nitaweza kuwa ninafanya moyo wangu uwe mwororo, ili neno la Mungu liweze kunisaidia, ndio liweze kuenea katika moyo wangu, katika familia yangu, katika jumuiya yangu, katika parokia yangu na mahali pengine pote ambapo nafanya kazi tofauti tofauti. Mimi niweze kuwa chanzo cha kuweza kueneza neno la Mungu mahali ambapo nilipo, nisiwe pingamizi. Na kwa hivyo basi tunaombwa wote, kila mmoja wetu aweze kujiuliza kama yeye ni pingamizi kwa neno la Mungu kuendelea, kama vile Mafarisayo na waandishi waliweza kuwa pingamizi kwa neno la Mungu. Kama mimi nina pingamizi hiyo, basi nimwombe Kristu aweze kuniponya, aweze kunitoa pingamizi hilo, ili niweze kuwa chanzo cha kueneza neno la Mungu. Na nikifanya hivyo haswa wakati huu wa Kwaresma, basi nikiishi kwenye neno la Mungu na kuweza kufanya mapenzi ya Mungu, basi wakati ambapo tunamaliza kipindi hichi cha Kwaresma, tukianza kipindi ambacho ni cha ufufuko wake Yesu Kristu, basi nitaweza kufufuka na Yesu na kuweza kuishi kuendeleza neno lake na kumwendeleza Kristo mwenyewe katika popote ambapo nitakuwa. Kwa hivyo tuombe neema ya Mungu ili Kristo aweze kutupa, ili tuweze kuwa wale wako tayari kuendeleza neno la Mungu popote ambapo Mungu ametutuma.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, uwatakaze watu wako na uovu wowote, ili vipaji vyao vipate kukupendeza. Usiwaachie wafuate furaha za uongo hao uliowaahidia kufika kwenye tuzo za uaminifu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Toeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu Francesco na askofu wetu Philip Anyolo na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi Takieni amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
na iwe rohoni mwako. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu,
lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Bwana, sisi unaotulisha kwa sakramenti zako, uwe radhi kutuinua kwa njia ya misaada yako, ili tuyapokee matunda ya wokovu wako katika mafumbo na katika mwenendo wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuende kwa amani baada ya misa imekamilika.
Tumshukuru Mungu.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
We also appreciate the services that we are given by the Capuchin TV. Capuchin TV, I think I've heard many people telling us, Father, we are able to follow your Mass. I think that's a great thing. Let us appreciate the Capuchins. We have agreed with the Capuchin TV, they will be covering all our masses, including the weekday masses. Weekday masses, they will be covering. The intention being to preach and to reach out to other people, even those who are not able to attend the Mass. This is the only Catholic TV that we have. We have never had any Catholic TV. So let us pray for them, let us support them, let us encourage them so that it will be fully established. They are still limited. They are still limited in the sense that they don't have enough equipment. If they had enough equipment, they would have, you know, they would be able to cover several masses now in our diocese and in our country, Kenya. Now, like, I wish Catholics would support this TV so that it can be as strong as other secular. We have been so much manipulated by secular TVs. Why don't we also have our own? And we can channel now our information. Sometimes I wonder about Christians. You know, when we take our advert to the secular TV, it is okay, but we are supporting it. Sindio? Because we are paying. We have also ways of supporting our Capuchin TV. We have. We can support in many ways. Now they are so limited, as I said, because of the resources that they have. So let us support them as an individual. Think of how you can support this TV.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV.
your Catholic identity.
Kiminini Cottage Mission Hospital is a medical center of choice. The hospital offers 24-hour profound and holistic outpatient and inpatient services. We are equipped with modern medical facilities. Our services are patient-centered, delivered by friendly and compassionate staff. We are NHIF accredited, and we also accept covers from major insurance providers and schemes. We also have Mediclaim cover, which covers AON for the teachers and the CIC for both Kenya Prison Police Service and the National Police Service. Our ambulance services are available round the clock. Visit Kiminini Cottage Mission Hospital today. We are strategically located at Kiminini Town off Kitale Webuye Highway. For more information, contact us on 0723 644 555 or email us on kimininihospital@yahoo.co.uk or visit our website at www.kimininicottagehospital.com. Kiminini Cottage Mission Hospital. We treat, God heals. Are you ready for a tasteful and memorable guest experience? Choose the exclusive Radix Hotel for an ideal place to stay and enjoy hospitality at its best.
We are a hotel of its own kind. We are a hotel that really trusts in morals and the upbringing and the teaching of the church.
We exemplify compassion in the hospitality industry through our top-notch accommodation and recreational facilities, amplified by modern aesthetics.
We are also a family-based oriented hotel whereby we support the morals and values of family who have got that ambience of smiley face and goodness, and we spread happiness to people by offering our services with that touch of a smile.
The Radix Hotel guarantees you homely comfort and good taste with a variety of hotel services and facilities that are cut out for your budget and preference.
The reason why we call ourselves a home away from home is because of the calmness that we offer to the facilities that we have allowed here.
Our services include spacious, affordable accommodation rooms, a restaurant with an assortment of delicious cuisines, fully fledged conference halls, open grounds with manicured lawns for outdoor events, clean swimming area, and a well-organized chapel for spiritual reflection.
We also do offer food and restaurant services, outside catering services, events and banquets. And also we have some grounds whereby we host corporate events and team building activities. We've got 198 rooms, 3 conference halls to host various events and trainings, workshops and seminars.
Be our guest today and experience the warmth and service of Christian hospitality.
Our menu is abroad, it covers broad spectrum. We cover both local food, we cover Oriental food as well as continental food.
So everybody who comes here at the Radix is well catered for.
Last time when I was here, I had the pumpkin soup and it looked wonderful. It was so tasty. The Radix Hotel offers a very wonderful service.
We are located in Karen, Nairobi, off Langata South Road, next to Apostle of Jesus Shrine.
We have the surrounding of the most iconic places surrounding us. We just 2 kilometers away from the iconic Nairobi National Park. We also have some other various interesting sightseeing alongside surrounding us. We have the Martin Bros Art Gallery, just some few meters away from us. We also have the famous Karen Blixen Museum, located also within a distance from us. We also have the famous Research Center, International for Primate Research Institute, IPR, also located within walking distance from where we are located. When you residing or boarding with us, your needs are well catered for, as you can walk along in one of our main shopping malls, like the Galleria Shopping Mall, the Well Shopping Mall, and we also have a petrol station just within the vicinity of our hotel.
Call our office at 0708 990451 or 0105 020 760 or 0794 897277 for inquiries and bookings.
We can also write to us via email to reception@theradixhotel.co.ke or at the reception theradix@gmail.com or at info@theradixhotel.co.ke.
For updates about our services, offers and special banqueting, follow us on Facebook at The Radix Hotel, Twitter handle at @the_radix_hotel, and Instagram at _radix.nairobi.
Welcome to the Radix Hotel, your home away from home. Karibuni.
The Radix Hotel, a true definition of your home away from home.